Moja kati ya stories zinazotrend katika mitandao ya kijamii leo Jumanne ya January 30 mwaka 2018 ni post ya Tunda ambapo alipost picha yake katika ukurasa wake wa Instagram na baadaye Aunt Ezekiel alicomment kwenye picha hiyo na kuandika, "Tunda, naomba pesa zangu za pombe please. Mimi mwenyewe napenda kuwa bosi ila siuwezi, ndio maana nauza pombe. Please please, mimi sio design zenu, naomba usicheze na pesa yangu." Lakini inadaiwa baada ya Tunda kuona comment ya Aunt Ezekiel alijibu kwa hasira na kutumia lugha za ukali, kitu ambacho kilifanya ishu yao kuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Tunda, yeye aliamua kumpost Aunt Ezekiel katika page yake ya Instagram na kuandika caption inayosema, "Muulize bwana wako akwambie alipopeleka, usiniletee mapepo yako hapa tena, koma, sina tabia ya kutukana watu wazima, makamo ya mama yangu, kwa hiyo usinichokonoe, ongea na kibenten chako akwambie alipopeleka hela. Si unatafuta story? Sasa hiyo nimepost kabisa, pata kiki kwa leo." Baada ya muda kidogo, Tunda akapost picha tena kupitia ukurasa wake wa Instagram yenye maneno haya, "Uzee unakujia vibaya wewe bimdashi," na caption inayosema, "Una lako lingine nje ya pombe, hilo linajulikana wala hunisumbui. Jibu ni lile lile tu, ongea na benten wako akwambie hela alipopeleka." Ugomvi ukaendelea na kuchukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya Mose Iyobo kuingilia ugomvi huo na kumjibu Tunda kwenye page yake ya Instagram ambapo alimposti Tunda na kuandika caption inayosema, "Ujinga ni kubishana na mtu ambaye kashafanya kila kitu ambacho wewe unafanya leo kama marudio. Unachotakiwa useme tu sina hiyo hela, nitalipa siku fulani, na sio kuanza kuongea ushamba. Mke wangu hawezi kutafuta kiki kwako, ana mtoto maarufu kushinda wewe. Kingine, Benteni baba yako aliyekuzaa akashindwa kukupeleka shule, umeishia kufumuliwa free, unakosa laki ya kulipa pombe." Ikaonekana kama Tunda aliupata ujumbe huo kutoka kwa Mose Iyobo, akamjibu kwa kucomment, "Tena ndo unyamaze kabisa, mtu mzima kujifanya mtoto, unajitoa ufahamu kama hela ya mama yako huyo ulichukua kwenda kuhonga vijana wenzio, basi msiniletee bongo movie hapa. Ujumbe uwafikie yoyote aliyeandika hapa, uwe wewe au mama yako huyo, ukweli unao Mose, unajitoa ufahamu." Baada ya Tunda kuona Mose Iyobo amempost na kuandika caption kama ile, Tunda naye aliamua kumpost Mose Iyobo akiwa na Aunt Ezekiel katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption inayosema, "Alafu na wewe Mose, kweli unakaa chini unaandika upuuzi kama huo? Kama kweli ni wewe umeandika, basi huna uso wa haya. Inawezekana pia Aunty ndio umejiandikilisha. Hivi wewe Mose huna haya? Na kuuliza swali moja tu, kwa nini uliniblock kupiga kipindi? Aunty ameanza kuniuliza kuhusu hela. Kwa nini yani unaniblock? Kwa nini hukutaka nikuulize imekuwaje hela haijafika dukani? Sikieni nyie, nitoleeni ujinga wenu hapa, watu wazima mliokosa busara na akili. Yani kabisa mimi nigombane na wewe kisa laki kweli? Hata kama ningekuwa sina hela, siwezi kosa laki ya kulipa. Kwa hiyo msitafute story, mmemisi kuwekwa front page kwenye magazeti, msiniletee wazimu wenu. Alafu nina swali, kwa nini vibenten vinakuaga na mkono mrefu? Yani kabisa Mose umeona ni bora watu wagombane kuliko kusema hela ulichukua kuwa kwa matumizi mengine. Shoga wewe, unanitaka sio bure, sina desturi ya kutembea na madansa." Alafu baada ya muda kidogo, Tunda akaamua kupost zile conversation walizokuwa wanachati yeye pamoja na Mose Iyobo kwenye message za kawaida, ambapo Mose Iyobo alimwambia, "Mimi ni Mose, hujanipa hela, hujanipa hela umenipa." Alafu Tunda ikaonekana kama alimjibu Mose kwa kusema, "Pokea simu, kwa nini unashindwa kupokea simu yangu?" Alafu akaandika caption inayosema, "Simuelewi huyu kaka ujue, kwa nini hawezi kuongea na mimi kama kweli ananidai? Kwa nini aogope kupokea simu yangu? Mose please, malizana na mkeo kiroho safi. Kitu gani kwani? He, nipumzisheni." Na hicho ndicho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Mose Iyobo, Aunt Ezekiel pamoja na Tunda.